Yes, mambo vipi mtazamaji wa Father Media? Hii ni Father Media. Kama kawaida yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunapita maeneo tofauti tofauti kukujuza yale yote ambayo yanaendelea, na hii ni Morogoro. Nipo na mashabiki tofauti tofauti, huku akiwa Simba huku Yanga, lakini yote ni kuzungumzia mchezo wa leo, fainali kubwa, fainali ya kiutuzima, Simba dhidi ya Mlandege pale Zanzibar. Bwana, habari yako?
Salama kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Nikikucheki naona kinyonge sana, naona mchezo mzuri wa fainali.
Hapana, sio kinyonge. Sema nasubiria muda ufike.
Leo ngapi?
Leo 2 au 3.
Kwa nini 2 au 3? Kipi ambacho kinakuaminisha kuona kwamba leo timu yako itashinda 2 au 3?
Da, na sababu nyingi tu, kwa sababu cha kwanza nawaamini wachezaji wangu. Yaani na asilimia zote, ndio maana nakwambia hivyo. Yaani goli zetu 2 au 3.
Lakini tumeona michezo ambayo imepita, hasa hasa mchezo ambao wa nusu fainali ambao mmecheza dhidi ya Singida Big Star, maneno yamekuwa ni mengi kwamba mtani kabebwa, watu wamekuwa wakisema mmebebwa, lakini hivi na pale. Wewe unazungumziaje hiyo kauli ambayo ilikuwa inazungumzwa?
Blaza, ukiogopa maneno ya watu ujue ufanikiwi. Kwani wewe wameanza kukuongelea leo? Sema wao tu, kwa sababu sisi tumeshinda, wanatuambia sisi tumebebwa. Kama unakumbuka kuna mechi moja tulicheza na wageni, si wenyewe tulifungwa, dakika za nyongeza ziliisha na bado tukaja tukafungwa.
Tulibebwa.
Sema nimesahau ile tulicheza na nani.
Kwa hiyo lakini tumeona Mlandege wenyewe wanasema kwamba leo lazima kombe libaki kwao. Wamepania kweli game, na hata jana kocha wao wakati anahojiwa amekwambia kwamba kombe lazima libaki Zanzibar. Hii kwenu huoni kutakuwa na ugumu kwenye mchezo wa leo?
Hapana, mimi sioni ugumu wote, kwa sababu kila mwamba ngoma lazima avutie kwake. Wewe unavyofikiri watakubali kusema bwana Simba leo anachukua kombe aondoke nalo? Lazima wao watajitetea, wao wanachukua, ila mimi nakwambiaje? Ni swala la muda.
Ni swala la muda.
Ni swala la muda.
Mtu anakufa.
Yaani mtu lazima afe. Tupo hapa.
Kombe linarudi.
Yaani kombe linarudi huku kwetu.
Linarudi bara. Nani atatupia leo?
Leo Baleke namba 1.
Baleke anashinda.
Ngoma naye anashinda.
Kombe mbili.
2.
Bwana vipi?
Safi.
Shabiki gani bwana?
Mimi wa Yanga.
Ah, Yanga. Mtani leo vipi anashinda?
Anakaa vizuri.
Kwa nini anakaa mtani?
Anakaa.
Kwa nini anakaa?
Kombe lazima libaki Zanzibar.
Hebu toa sababu kwa nini mtani anakaa.
Anakaa. Mimi Mlandege nawaamini. Mpira mechi ya siku na Singida wale bebwa. Tumeona kabisa ile sasa ukaona ila basi tu. Miaka yake mingi bado mkubwa abaki. Ila mkubwa angetoka siku ile.
Lakini unajua tumeona mtani ameweza kufanya vizuri hata kwenye nusu finali na kumfanya mpaka kuingia finali. Tumeona uwezo wao ni mkubwa mpaka wameweza kushinda finali.
Umesikia? Hakuna, hawana uwezo. Singida sio ndio na uwezo, hawana lote. Hawana wachezaji wote, hawana wachezaji. Ila mimi nakwambiaje? Mlandege lazima kombe libaki, awachukue, libaki Zanzibar.
Kipi hasa unachokiona kwa Mlandege mpaka kinakuaminisha kwamba leo kombe anachukua?
Wadogo mimi nawaamini, ile damshanga, lazima mpira upigwe. Hawa walikuwa wazee wengi. Hakuna mtu akukimbia, hakuna mtu akukimbia ndugu yangu. Miaka yake mingi sio bali umeona Yanga katoka bidi wa mkubwa mmoja abaki. Sawa, mkubwa kabaki, lakini mkubwa lazima leo akae.
Sawa, bwana tumalizie. Tumeona maneno ni mengi kama watani wanavyosema kwamba leo anakaa. Ukitazama kikosi chako na kocha Benchika kwa performance ya michezo miwili ambayo michezo yote ambayo kacheza kwenye kombe hili la Mapinduzi, uwezo wake hasa umeona wapi? Kocha Benchika anafaa kubaki Msimbazi au bado hajainoa timu vizuri?
Uwezo wake kwa mimi, kwa upande wangu kwa sasa hivi nimempa 50%. Yaani nusu anafaa, nusu
Kwa nini anafaa? Kwa nini 50%?
sasa si bado uwezi, kwa sababu ndo kama mwewe ulivyosema ndo kwanza bado kaanza. Sasa uwezi ukamwamini mtu from nowhere. Lazima kwanza unampa asilimia kadhaa za kumwangalia. Ila kwa upande wangu mimi nimempa 50, ananifaa, 50 bado azimalizie mwenyewe.
Mwananchi anasema leo mnakaa, unamwambia nini? Baadaye atazungumza hiki anachokisema.
Cha kumshauri, kwa sababu huyo ni bla zangu, kaanza kuliona jua kabla yangu.
Ndio.
Leo ale mapema, aoge mapema. Asipozingatia hivyo nilivyomwambia, atashindwa kuvifanya, kwa sababu Simba atafanya kitu yeye mwenyewe hatuamini. Yes, katukimbia huyo.
Ndio.
Huyo katukimbia.
Bwana, unaamini maneno ya mshikaji anasema kwamba
Huyu mtu mdogo haya maneno tu anaongea kwenye nani, ana lolote mtu mdogo. Kama nilivyokuambia mimi ndo kaka yake na mimi ndo rais wao San Siro hapa nani Kilingeni. Umeona mtaa mzima mimi ndo rais wao. Umeona mimi ndo rais wao. San Siro City hapa. Mtaa mzima wananifahamu. Na umesikia?
wanakaa ngapi leo?
Hata moja tu linawatosha tu kama la nguruwe tu watoto 12. Shughuli imekwisha.
Sawa, namna hiyo mtazamaji wa Father Media, sisi kama kaida yetu ni kuhakikisha kwamba tunazidi kukujuza taarifa zote ambazo zinakuwa zinaendelea kila wakati. Mimi nikwambie jukumu lako ni moja tu, kuhakikisha kwamba unaifuatilia Father Media bila kusahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Mimi naitwa Gervas na hii ni Father Media.